Mamlaka nchini India imebomoa nyumba ya mwanaharakati wa Kiislamu ajulikanaye kama Afreen Fatima, na hii ni baada ya kutoa maoni yake juu ya kupinga manyanyaso yanayoendelea dhidi ya Uislamu. Polisi walivamia nyumbani kwa kiongozi huyo wa wanafunzi Afreen Fatima na kuwakamata baba yake Mzee Mohammed Javed pamoja na mama yake na dada yake. Wamemshutumu baba yake ambaye pia ni mgonjwa wa kisukari anayehitaji insulin kila siku kwa kosa la kusimamia maandamano. Kwanza kikundi cha polisi kilikuja saa 2:30 usiku na kumchukua baba yangu, na kisha walikuja tena saa 11:30 alfajiri na kuwaweka mahabusu mama yangu na dada yangu. Mara ya tatu walikuja kuniweka kizuizini majira ya saa 2 asubuhi, lakini tulikaidi. Kisha polisi wakaizingira nyumba yetu, Fatima alikiambia chombo kimoja cha habari cha kigeni. Mapema siku ya Jumapili, polisi walifika katika makazi ya Javed Mohammed ambaye ni kiongozi wa chama cha ustawi wa India, yani Welfare Party of India, ambaye pia ni baba wa mwanaharakati Afreen Fatima, na kuanza kubomoa nyumba yao baada ya kuangusha lango la mbele na nyuma. Mamlaka iliyokamata zaidi ya watu 60 wakiwemo watoto wadogo kwa kuchochea vurugu huko Prayagraj baada ya swala ya Ijumaa. Siku moja baadaye, Javed Mohammed na familia yake walipokea notisi inayohusu ujenzi wa nyumba yao kujengwa mahali pasipostahiki. Wanaharakati mbalimbali walisema kuwa barua hiyo ni batil na yenye mashaka makubwa. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Islamify, watu mbalimbali wametoa maoni yao wakiwemo Waislamu wa jamii ya India wakionyesha kuchukizwa na kitendo hicho. Yupo mmoja aliyeandika, "No one talks about this problem other than this of something happened to any celebrity, then all the social media platform get full of discussing that topic. May Allah protect us." Akimaanisha hakuna anayeongelea matatizo haya zaidi. Tukio kama hili likitokea kwa mtu yeyote mashuhuri, mitandao yote ya kijamii ingejadili mada hii. Mwenyezi Mungu atulinde. Najua una maoni mengi sana kuhusiana na hili. Karibu kwenye uwanja wa comments na uache komenti yako. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi.